Promover TV, a home of testimonies.
Mpaka saa 1 ni muda ambao wanatabiri zana za kazi walizozitengeneza za kuroga, na ule mpango kazi wa asubuhi wanaanza kuomba ufanye kazi kwenye muda wao sasa, ambao ni wanatangaza leo atakufa nani, leo kutatokea nini, leo tutaenda wapi, tutatoa kafara gani, tutafanya nini. Na hiyo ibada saa 5, saa 2 mpaka saa 5 ni kikao, ndipo kujadili leo kafara atatoa nani, nani mwenye nguvu anayetusumbua hapa mtaani, twende tumkomeshe nani anajifanya gwiji wakati hana kiringe, ACD gani ina nguvu inatushinda. Wanaielekezea kafara, wanaomba joka kuu liwasaidie. Saa 6 kamili usiku wale majemedari wa kuzimu wanapanda duniani kutengeneza mateso na mauaji. Ni saa 6 kamili mpaka saa 6:30. Ikifika saa 6:30 ndo wachawi sasa wanaanza kuwanga, kuroga, kuchinja, kwenda makaburini kuzoa maiti, kwenda kulimisha mashamba watu, na mateso mengi kwa watu. Wagonjwa waliozidiwa wanakufa hayo masaa, walio ambao hawajazidiwa wanazidiwa masaa hayo. Ukienda mahospitalini kuna harufu zinatokeaga, maeneo ya mochwari yanakuja mpaka kwenye wodi za vichaa. Lazima wafu tu kuanzia 10, 17 lazima wafe kwenye hospitali za rufaa, kwa sababu ni muda wa machinjo mpaka saa 8:59. Ni muda wa kazi. Saa 9 kamili wanaingia kwenye ibada. Zile ibada ni graduation za chakula, ndo wanaanza kula nyama za watu, wanaanza kupika nyama za watu, wanafanya sherehe, watakula mpaka saa 10:15. Saa 10:15 mpaka saa 11 ndiyo saa za ndoto mbaya kwa watu wenye nguvu ndogo za imani, ikiwemo kuota unakula nyama, wali nyama, unakataa, unalishwa tu, wanakulisha yale mabaki ya nyama za watu. Kuota unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, mara kaka yako, mara mume wako, ni saa hizo. Saa 10 wanaingia kwenye swalatu la asiri, wanaenda kuibashiria siku. Hakuna kulala, wanafanya kwa bidii ili wahakikishe maisha ya mwanadamu yako kwenye wasiwasi na mateso. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbona umepoa sana? Muulize mwenzako, hapo vipi? Leo hii unaambiwa kwenda kanisani Jumatano, unajinyongotora. Yaani ibada imeanza saa 4 kamili, unakuja kutokeza saa 5:30 tena kimeneja meneja. Hata 10,000 benki huna. Bwana atusaidie sana. Lazima uelewe kanuni ya ulimwengu wa roho. Bidii. Hebu mwambie mwenzako bidii. Amesema wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii, maana yake huo muda wewe ujikipu bize kuyafanya ya Mungu. Ni kweli hatuwezi kujitosheleza hayo, kwa sababu sisi warokole tuna neema, tuna roho wa neema, hatuna panic ya lazima. Lakini yule roho wa neema anatutunzia protocol, yani ule utaratibu wetu. Sasa ule utaratibu uheshimu ili Mungu akuheshimishe. Jamani, Bwana sifiwe. Mkipanga saa 10 Ibada siku ya Jumatano, jitahidi saa wapi? Kanisani. Hiyo bidii Mungu atakubariki sana. Sema amen. Wangapi wananielewa mpaka sasa? Bidii. Na kumsihi huyo Mwenyezi. Maombi. Hebu sema maombi. Acheni tabia ya kutamani kuombewa ombewa. Tamanini nyie wenyewe kuomba na kuombea watu wengine. Hata sisi wachungaji wenu, hata sisi ni watu kama taji kuombewa na nyie. Paulo akaandika waraka akasema, ndugu zangu, tuombeeni na sisi ili hiyo neema ya Mungu isitupungukie. Si ndio? Bwana sifiwe sana. Sasa ukitegemea tu sisi ndo tukuombee, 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 unajua si ni roho eti hatuna mwili. Matokeo yake mchungaji anaomba, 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 akilala anatafakari mapepo, akikaa anatafakari mapepo, mwisho roho akimuacha mwili unamuingia. Na wamama wanavyojirengesha, anaanza kuna kitu kinatembea hapa hapa hapa. Kama hana upako akipagusa chini, unaonekana umemuua mchungaji, umemuangusha dhambini. Kumbe hata na sisi tunataka kuombewa ili neema ya Mungu isipunguke. Sasa tutaombewa na nani wakati kanisa linataka tu sisi ndo tuombe? Jamani, haleluya. Agizo la kuomba kumsihi Mungu limeagizwa kwa kila mwanadamu mwenye mwili. Sisi wachungaji tumepewa agizo hili la kukukona wewe na mbingu. Sijui uko pamoja na mimi. Mimi ni connect wewe na nani? Ndio maana hata Yesu alisema hivi, siwaambii mimi kwamba nitawaombea, ila nawaagiza. Tena alisema nawaamuru muombe lolote kwa jina langu. Maana yake yeye ni connection kati ya sisi na Mungu wake. Usitegemee kwamba upako mwingi upo kwa Katekela. Mimi sina upako. Ni mtu kama wewe, mwenye upako ni Yesu aliye ndani yangu. Na ninaamini nikikuelekeza kwa Yesu atakusaidia kila unachotaka utakipata. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu huwa wananipigiaga simu wanataka tuongee maelezo marefu kama kamba, lakini nawaambia si hata nikikusikiliza ujue wakati mwingine na mimi ni mwanadamu, lakini niambie tu kiini cha tatizo lako, halafu mimi nimuombe huyu Mungu akusikie matatizo yako yote. Na nikimuomba Mungu anayasikiliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio malaika, ni watu, ila tuna roho ya Mungu inayokuunganisha wewe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kuombewa. Kwa hiyo amesema ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi. Lakini kitu cha tatu, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, yani mjilinde na dhambi. Jamani, amen. Ukitaka uiishi kanuni ya ushindi wa kirokole ni hivi: ichukie sana dhambi. Ichukie sana nini? Alafu wapende wale wenye dhambi na utamani waokoke, wawe kama wewe. Yule roho wa neema aliye ndani yako atakapomuokoa yule mwenye dhambi, wewe anakupandisha thamani ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ndio Yesu alichokuja kutafuta, kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na madhambi, yakimbie.
Kuna dhambi zingine haziondoki kwa kukemea. Kuna dhambi zingine zinaondoka kwa kufanyaje? Run away fast. Kimbia. Wewe unafikiri Yusufu angemkemea mke wa Potifa angemshinda? Kimeshavua nguo zote afu kimemkumbatia. I love you baby, my honey, my lotion, my kaputula. Yuko tu kwa jina la Yesu niachie, kinashika shika wewe. Kwa jina la Yesu niachie. Niachie. Mwisho anaanguka. Ila akashinda kwa kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe usafi na mwelekevu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipigia simu ananiambia, mchungaji, nimezishinda dhambi zote lakini ya uzinzi imenishinda. Nifanyeje ili niishinde? Nikamwambia haijakushinda, ila umeipa wewe nafasi. Kwa nini? Hivi ukikataa kitu kitalazimisha kuja kweli? Bwana asifiwe sana. Yaani kwamba sasa hiki kiatu sikitaki, ukakivua kitakataa kutoka mguuni, kitaganda kabisa. Bwana asifiwe sana. Hujaamua, ila yamkini hujajua namna ya kuamua. Vile visababishi vya wewe kuanguka, jitahidi uvishinde. Kama ni mlevi wa pombe, ili unywe pombe, kuna kampani wale walevi wenzako, na kuna mazingira ya kilabu cha pombe ambapo kila ukipita morali inapanda. Paepuke hapo, achana na hivyo kampani, tengeneza mfumo mwingine. Kama ulikuwa kila saa 10 unapumzika, anza ratiba ya kupumzika asubuhi saa 10 uwe busy. Vile uko unapishana na yale masaa, maana shetani ana limit masaa ya dhambi. Ukiyachenga yale masaa na yeye anakupisha, tayari utajikuta unakuja kukumbuka, nilikuwaga mlevi, kumbe ulishaacha zamani. Nilikuwaga maraya, kumbe wale maraya uliokuwa zini nao walishaga kuacha na kukuchukia na kuzini na watu wengine. Wewe moyoni unasema nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Ni kuamua, na usipoamua hautaweza. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa sijui? Mimi nilikuwaga mchawi, na hakuna vitu vigumu kuacha kama uchawi. Hakuna. Wachawi ni wa kuombea na wa kuhurumia kabisa. Wapo wengi wanatamani kuacha uchawi lakini hawawezi kuacha. Acha kabisa, acha. Bora hata pombe, utaumwa nyota mwisho kaitaisha, utakuwa poa. Ila ukiacha kuroga, ukiremarema unakuramba. Tena ukikuramba ukafa, na mtoto wako anakufa, na mke wako anakufa, na wajukuu wanakufa, kizazi chote kuisha, na nyumba mnayoishi wakija kuingia watu wakainunua, wanachapwa fimbo, wanakimbia. Yani nilifanya maamuzi magumu. Wewe, nilikuwa mimi nalipwa kwa wiki hii shilingi za Kitanzania milioni 25 hela. Nikaamua kusema hii hirizi ya hela na ikata, nikawapa wakachoma. Nilikuwa na jini jaa niliyemnunua milioni 350 visiwa vya Komoro. Nikaamua kuitema irizi yake, nikawapa wakaiweka chini, ikawa mnyama kakakuona, wakamlima mashoka, wakaipiga moto ikaungua. Nilikuwa na majini vishegu, vile vishegu vya kutisha kichawi vya shilingi milioni 99.
Vyote nikaeleza kodi namba yake, nikavua, wakachoma. Darubini milioni 475, ndege bilioni 998, zote nikaamua kusema sitaki, ninamtaka Yesu. Sio kujinani, ni maamuzi magumu. Ndio maana yule Yesu alimwambia hivi, umesalia neno moja, alimwambia yule tajiri, viuze vyote ulivyo navyo, wape wahitaji na maskini, alafu nifuate. Oh, hamna kwa kweli, hilo mtihani mgumu, ni vigumu kuingia mbinguni. Lazima ukubali kuacha. Sasa mwingine unashindwa kuokoka kisa kamaraya, ambako hata kura tu hera kana kuomba kila siku kana nyangarakata. Unaweza ukajiangamiza mwenyewe wakati uwezekano wa kupona ulikuwepo. Hebu fanya hima ukajiponye kwa jina la Yesu. Sema amen. Ukiwa na haya mambo matatu, bidii, maombi, utakatifu, anasema hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena huo mwanzo wako kama ulikuwa ni mdogo, mwisho wako ungeongezeka sana. Kuna jamaa yangu ambaye wakati ninasoma chuo cha Biblia, pastor, alianguka na yeye akiwa mchawi daraja la 5 la wanafunzi wa kichawi kwenye witchcraft. Akawa ameanguka kanisa moja la Tanzania Assemblies of God pale Kibondo, kanisa la TAG Agape. Wakamuokota yule kijana. Yule kijana amefundishwa, kaombewa, kaombewa, kajazwa Roho Mtakatifu, kafundishwa, hakutaka kuyaacha. Siku moja tumekaa tu kirafiki, akaniambia, aisee, mimi maisha ya kirokore yamenishinda. Unakubali mtu kama wewe Amieli unarudi kuwa masikini hivyo? Hamna, hamna. Maisha gani ya unyonyaji? Akarudi kule, leo vilishambeba. Kuna mwingine alikuwa mwanachama wa tatu ofisi ya machinjo, akatangazwa hata kwenye mitandao ya kijamii mingi sana. Akasema maisha gani ya umasikini, narudi kuyaomba msamaha. Alivyorudi tu kule akamzoa. Mwingine tena alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hawa waimbaji wa nyimbo za Injili sio wote wa Mungu, japo mengine ni manyangarakata. Yule jamaa tukakutana naye sehemu moja, nikamwambia aisee, jamaa yangu acha kabisa. Akasema mimi narudi. Akaenda kuomba kiapo cha damu. Anaapa tu kiapo cha damu siku 4. Nikapigiwa simu, haonekani nyumbani tena, mpaka leo haonekani. Nataka niwaambie ni kuamua kujikana, ndipo Bwana atakutokea. Sema amen. Sasa ikiwa wakina umeacha hayo, we nani unasema huwezi kuacha uzinzi? Huwezi kuacha sigara, kuacha pombe. Umeamua kujifisha wewe mwenyewe. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Bwana asifiwe. Halafu Mungu hayuko mbali, yuko karibu na sisi. Mungu awabariki sana. Gonga tano na mwenzako, mwambie ongeza bidii kwa Bwana. Gonga tena, mwambie kwa Bwana. Chochote ufanyacho fanya kwa bidii na Mungu atakutokea. Kwa jina la Yesu na kubariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.